Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Mwaipopo. Mwaipopo, mimi professional yangu ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Tunaposema dini ya Uislamu sio dini ya kusali tu na kwenda kulala nyumbani, hapana. Muislamu anapaswa aijue dunia yake na akhera yake. Na kuna maneno wanasema wanavyuoni aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema baadhi ya wanavyuoni, lakini tunaweza tukayatumia hata kama yatakuwa katika hali ya mashaka maneno haya. Wanasema Mtume anasema, ijengeni dunia yenu kama mtaishi milele, na ijengeni akhera yenu kama mtaondoka kesho. Kwa hiyo sio dhambi kwa Muislamu kuwa na kiongozi atakayeweza kuijenga dunia au Muislamu kushiriki katika mambo ya kidunia. Ukisema wewe ukae pembeni katika mambo ya kidunia, basi wewe utakuwa ni Muislamu wa dunia ya wapi? Ili utende mema ni lazima uwe hapa hapa duniani. Ili utende dhambi ni lazima uwe hapa duniani. Ili Mungu akakulipe yaliyokuwa mema lazima uiandae hapa duniani ukiwa hai. Na uwezo ukalipa yaliyokuwa mema ni lazima kwanza shurti ufe. Na ndio maana Waislamu watu tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mungu tupa duniani sana na kesho akhera ukatupe. Na Qur'ani imethibitisha katika Qur'ani sura ya 24 kama sikosei, sura 25 au 24 pale sura Nur. Mungu anasema nitakufanyieni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamishieni dini yenu. Kwa swala la kufanya kuwa khalifa au kiongozi ni Mungu ndiye anayekufanya. Kwa ukimwona Rais Samia ni kiongozi, ni Mungu kamfanya. Ukimwona fulani kwa kiongozi, ni Mungu kamfanya. Na Mungu anasema yeye ndio umpa ufalme mtakaye na yeye ndio mnyima mtakaye ufalme. Na hata Biblia imethibitisha mamlaka yote yanatoka kwa Mungu, yapasa kuheshimiwa. Sasa nachotaka niseme nini? Kwanza, jambo la kwanza, Waislamu, uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa na baada ya hapo ni uchaguzi mkuu. Waislamu mpaka leo hawajui mtaani kwake amchague nani. Hatima yake tutawekewa wavuta unga, wavuta bange mitaani, waje kuwa na maamuzi ya kihuni tukajutia. Kwa hiyo Waislamu wote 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 tungekuwa na uwezo wa kujikusanya. Viongozi wa kidini lipaswa watoe tamko moja. Lakini napata kigugumizi kwamba wasiokuwa sisi wameshakaa, wanakaa, wanasema sisi tumebaki ubinafsi, husuda, chuki. Sasa hayo sitaki kuyazungumza leo. Leo nitazungumzia masuala ya kinchi. Kumekuwa na chuki sana na maneno yakitokea ya hapa na pale kuhusu serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi tunaotembea duniani, Tanzania ni nchi ya kuiga na ni nchi ya kimfano kwa amani, kwa marais wanavyowajibika na kwa serikali inavyoendeshwa. Mimi sigombei cheo chochote cha kisiasa, wala sihitaji kuwa mwanasiasa yoyote. Kumekuwa lakini na maneno machafu ambayo lazima tuyaseme, na inawezekana kumekuwa na usaliti, na kuna watu wanataka viongozi wawe wao tu, asiwe mwingine. Wanataka labda jamii yao tu ndio iwe na uongozi, hawataki kuona mtu mwingine. Kila siku wanasema Rais Samia Suluhu hakujiweka, amewekwa na Mungu. Sisi tunatekeleza tu agizo la Mungu kumchagua, tunatekeleza agizo la Mungu. Na kwa kweli, kwa hili nitasema na nitatembea nchi nzima, nitawaeleza vijana, kwa sababu nina wafuasi nchi nzima zaidi ya milioni 1 wanaonisikiliza na kunitii. Nina wafuasi zaidi ya milioni 1 wanaonisikiliza Mwaipopo na kunitii, na nitawaelekeza vizuri, na naomba muwe makini. Hatuwezi kuwa na watu wa namna hii katika nchi hata siku moja. Nitaanza swala la kwanza lililotokea juzi pale mkoa wa Mbeya kwetu kuhusu Kamanda Awadhi. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema wanataka kumshtaki. Wametengenezwa mawakili kutoka chama cha mawakili wa Tanganyika wakishirikiana na mawakili wa vyama vya kisiasa. Lakini niseme kwamba jamani, watu wasifikiri polisi ni chombo cha hiari. Polisi ni dola na ni chombo cha dola. Polisi kupiga, anaweza kukupiga kama ukikeuka, lakini polisi akikwambia kaa chini, ukikaa hawezi kukupiga.
Simama twende, ukaenda hawezi kukupiga. Ndio maana wakaleta slogan kutii sheria bila shuruti. Lakini nashangaa hawa ndugu zetu nimeona wa Chadema, naomba mnisamehe sana kuitaja Chadema sababu nacho ni chama cha kisiasa. Hata CCM nikitaja ni chama cha kisiasa. Nikitaja CUF ni chama cha kisiasa. Na mimi ni Mtanzania na siasa ndio inayonipangia mimi maisha. Siasa ndio inayonipangia mimi maisha, kula kwangu, kutembea, mpaka bajeti ya umeme. Huwezi kuwa waziri mpaka uwe mwanasiasa. Kwa siasa mimi inanipangia maisha, lazima nitaje. Nimeona juzi Chadema wanasema watamshtaki kamanda, lakini mimi niseme mimi sio askari, kumshtaki Awadhi ni kumuonea. Nasema wazi kabisa, na Watanzania lazima tuwe wa kweli, tusiwe wanafiki. Kumshtaki Awadhi ni kumuonea. Awadhi amefanya kazi yake ya kisheria, alikuwa afanye kazi yake. Tena wameenda mbali, wanasema tutamshtaki yeye kama yeye. Kwani pale Awadhi alikuwa anafanya kazi yake yeye au ya baba yake? Alikuwa anafanya kazi ya nchi, na wananchi ndio sisi. Anapoziwia vurugu, ina maana anatutengenezea maisha yetu yawe katika misingi ya amani. Leo utasemaje unamshtaki? Na tuwaulize hawa wanasiasa wanafiki hawa na hawa wanaojiita wanasheria. Wanasheria hawa wakumbuke kwamba polisi hawakuanza kupiga watu leo. Polisi hawakuanza kupiga watu leo. Wakati wa Kafu walipigwa sana, kama mkumbuke, labda tukakumbusheni. Inawezekana siasa amezianza leo. Kafu wakati ule wanafanya maandamano kule Mbagala, walipigwa, Lipumba alipigwa mpaka aliibiwa saa ya mkono. Alipoteza saa ya mkono kwa kipigo kwa lungu. Mpaka alitenguliwa mkono Lipumba, profesa mzima, msomi wa chuo kikuu na dunia inamtambua. Lakini Kafu hawakusema tunashtaki, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya siasa. Hawa polisi walipiga watu Mwembe Chai, tena waliingia mpaka msikitini na viatu. Polisi anapoona kuna viashirio vya kuvunjika kwa amani ya nchi, mtakula lungu. Na aliyekuwa IGP wakati huo ni Omar Maita, ambaye ni Muislamu na haji amekwenda, wala kuangalia anaopiga ni watu gani. Polisi anapokuwa polisi hafanyi kazi ya Uislamu wala ya Ukristo, anafanya kazi ya nchi na kulinda amani. Wasifikiri kuirejesha amani inarejeshwa kwa maneno. Kuirejesha amani na kuilinda isivunjike si jambo la mchezo. Duniani kote inalazimika watu watumie lungu. Mbona nyinyi watu wa haki za binadamu hamkusema washtakiwa wa polisi? Ila juzi tu pale kwenda kuzuia mkutano ule ndio washtakiwe. Na mlikuwa mmeandaa nini wanasiasa? Kwa nini mmemwita yule mbunge wa Kenya? Kwa nini mmwite raia wa Kenya aje ashiriki maandamano hapa? Kuna nini hapa kilikuwa kinatengenezwa? Na mna kitu gani mlikuwa mmekiandaa? Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo lazima yasemwe. Tuache kuwa tunadanganya watu, kuwapotosha watu, kuwakebei watu. Polisi walifanya kazi ya halali na ya kisheria. Alafu mtu anasema Sugu alipigwa, sijui Mnyika kapigwa. Hivi jamani, nyinyi mlishapigwa, mlishawahi kuona mtu kapigwa na polisi? Hivi Sugu unaweza ukapigwa na polisi baada ya siku tatu ukatembea? Uchezee lungu za polisi baada ya siku mbili Sugu utembee? Jamani, hebu tufike sehemu sasa tufanye siasa zenye ukweli. Tufanye siasa zenye ukweli na kwenye haki. Hata kama unalitaka jimbo la Mbeya, usilitake kwa mfumo huo. Wewe zungumza ukweli, wenye haki ya kukuchagua ni wana Mbeya. Polisi hawakuchagui wewe. Hata wewe ungekuwa rais huwezi kukubali yafanywe hayo hata siku moja. Swala la pili, swala la Ngorongoro. Ngorongoro nimeona kila mmoja analizungumzia, nimemwona Padri Kitima amelizungumza sana mpaka kafika kusema kwamba watu washtakiwe, washtaki serikali, waende mahakamani. Watu wamekuwa wakimzungumza Rais Samia kwa ubaya tu. Ndugu zangu, muogopeni Mungu. Watanzania muogopeni Mungu, tusikichukie kitu kwa sababu tunacho. Leo na kesho Samia akishaondoka madarakani, kwa unafiki wa Afrika na Watanzania ndio tutamkumbuka. Lakini nataka nikwambieni, Rais Samia ni tunu Mungu ametupa. Ni neema ambayo Mungu ametuletea. Badala ya Magufuli, Mungu kaleta neema nyingine, Samia Suluhu Hassan. Watu wanasema Ngorongoro wa Masai, kapewa Mwarabu. Unamjadili Mwarabu, kwa nini utaje Waarabu wake? Kwani Mwarabu akiwa na pesa hana haki ya kupewa eneo? Waarabu wana hela, tusiwe na chuki tu. Waarabu wana pesa, Mungu kishawapa. Waarabu walioko nje ya Tanzania wana hela, walioko ndani ya Tanzania wana hela.
Tuache husuda na roho mbaya. Waarabu wana pesa. Angekuwa Mwarabu yule hana hela, asingekuja pale Ngorongoro, wala asingekwenda Loliondo, wala asingekaa popote duniani. Amekuja anafuata taratibu zote za kinchi, analipa mapesa, ndio anatujengea mashule na kodi inalipwa vizuri. Sasa kwa nini asiwe Mwarabu? Kule Tabora mbona msemi? Kwani kuhamishwa watu ni pale tu au hamjui? Labda tukuelezeni Watanzania. Kuachia mapori ya hifadhi sio hapo. Nendeni Tabora, mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua, kwenye jimbo la zamani la Othman Juma Kapuya. Muulizeni Kapuya, nendeni mkaone. Watu wanaumia kule. Watu wameondoshwa kwenye miji, tena miji hasa, hacha hiyo Ngorongoro, miji hasa yenye watu. Watu hasa wasiokuwa wafugaji, wakulima, matajiri wamo. Watu wanamiliki mitaji, maduka ya milioni 30, 40. Wallahi watu wameambiwa waondoke. Na hakuna msalie mtume. Watu wa hifadhi wanakuambia ni eneo letu, mali asili wanalitaka. Wanasema mko kwenye eneo la wanyama, mavukio ya wanyama. Mbona kule hamsemi? Kwa sababu kachukua mzungu. Mmeng'ang'ana tu na Ngorongoro kwa sababu yuko Mwarabu, au kuna chuki ya Uarabu na Uafrika? Au mnatengeneza chuki ya Uarabu na uzungu? Tusiendeshe siasa za namna hii, si sahihi. Huu ni uongo, ni uongo, tena ni uongo uliokubuhu. Viongozi wa dini, mapadre, mtu kama Father Kitima, mimi nilikuwa nakuona wewe ni doctor, ni mtu mwenye future na focus nzuri, kwa sababu ni msomi. Unawadanganya watu maneno ya uongo. Mbona ufanye research ya nje ya pale? Wewe ni kiongozi wa kiroho bwana, tunakuheshimu na lazima nikuheshimu. Sitaki nivunje heshima yako, lakini kwa haya mambo mtajivunjia heshima. Kwa haya mambo mtajivunjia heshima. Mnawadanganya watu nyinyi kila kukicha kuisema serikali kwa ubaya. Ina maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka imetawala CCM haina mema? Toka utawala wa serikali ya Mapinduzi, serikali ya CCM, Chama cha Mapinduzi, haina mema? Polisi, usalama wa taifa hawana mema kweli jamani nchi? Ina maana polisi nchi hawana mema? Usalama wa taifa hawana mema ndugu zanguni kweli? Hebu muogopeni Mungu jamani, namna hatuwezi kufika. Hawa watu wanayo mema. Hii amani yote ni kwa sababu yao wao. Yaani unataka ulazimishe lazima wewe mbunge tu au wewe rais wewe tu. Mimi sidhani kama hili jambo linapendeza. Halipendezi kwa kweli. Tusifanye namna hii. Hii sio siasa. Na mimi Mwaipopo nasema nipeni haki yangu, ni mhubiri na ni Mtanzania, na ninaweza nikasemea sehemu yoyote nitakapoona panavunjwa nidhamu ya eneo lile, mimi ninasema. Na ninasema vizuri tu, sina chama. Na ninasema nitatembea nchi nzima, na kama sinto nanili nitatembea nchi nzima. Na nichukue nafasi hii kuwataka Watanzania wote msiweke udini wala ukabila wala ukanda kwa mambo ya kinchi. Kuweni makini. Akiwa Muislamu wa hovyo mwambieni wewe ni hovyo. Akiwa Mkristo analeta mambo ya hovyo mwambieni wewe ni wa hovyo. Tusiyapeleke kiudini. Hili ni taifa letu wote Watanzania. Ikumbukeni historia ya nchi yetu. Hivi kweli mtu unaweza ukaifananisha hii nchi na nchi zingine za Afrika za jirani? Tanzania ambayo mzungu ametuacha tuko hoi. Tulikuwa hatuna hata chuo kikuu, tunaenda kusoma Kampala Makerere. Leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 10. Utasema tuna maendeleo? Tuna mahospitali Muhimbili, mavitengo ya Jakaya Kikwete hayo ya moyo, watu wanatoka Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya wanakuja kufanya operation hapa za moyo. Unasema hatuna maendeleo? Treni ya mwendo kasi ya umeme kwa Afrika nzima tunaweza kuwa ni watu wa kwanza kwa long safari ya treni ya umeme. Ethiopia ipo, lakini town trip humo humo daladala. Lakini treni ya masafa marefu, wallahi na hapa Mungu, Afrika inaweza kuwa ni ya pili, Tanzania au ya kwanza. Mbona tuyazungumzie haya, tuyashukuru haya kusema Rais Samia amefanya jema? Mbona msemi? Kama Rais Samia Suluhu Hassan angekuwa hawezi, haya mambo asingeweza kuyamaliza. Bwawa la umeme huko limekwisha. Ile meli kubwa ya kule Ziwa Victoria imekwisha. Daraja Limekwisha Busega, sijui Busega, sijui Busega, limekwisha. Jamani, mabarabara Dar es Salaam kaangalieni yanavyofumuliwa. Hivi jamani, yote tunaona ni bure. Bado tunasema eti Rais Samia hafai, serikali haifai. Labda basi tunatafuta serikali ya kutoka mbinguni. Lakini serikali ya nchi hii kwa kweli tuache unafiki wa Tanzania. Na usilazimishe lazima uwe mtawala wewe tu, uwe kiongozi wewe tu. Hata uongozi ni mbio za kijiti, kupokezana. Leo Samia atamaliza muda wake, kesho atakuja John, kesho kutwa Abdalla, wiki ijayo Mohamed. Ndio dunia inavyokwenda. Hata Marekani, ukisikia Marekani imefika pale, sio rais mmoja tu na familia yake. Wamepita marais chungu mzima. Kwa ndugu zangu, mimi leo nataka nilizungumze hili kwa upana na mtanisamehe. Swala lingine nimemsikia jana Ekaeli Mbowe analizungumzia kuhusu utekwaji. Hapa napo nataka nisimame vizuri mnielewe kwamba watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wanauawa. Akasema hii ni task force iliyoundwa kwa kusudio la kupunguza ujambazi, lakini sasa hivi imekuwa ikiteka watu. Akasema kulikuwemo na wanajeshi, polisi na usalama wa taifa. Wanajeshi wamejitoa, wamebaki polisi na usalama wa taifa ndio wanaoua watu. Mimi nataka niseme maneno haya ni ya uongo, japo kwa mimi sio usalama wala sio polisi. Mimi ninavyojua kazi ya usalama wa taifa sio kuua watu. Kazi kubwa ya usalama wa taifa kama walivyojiita ni kuhakikisha taifa limekaa katika hali ya usalama na amani. Na ndio amani tulionayo. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Sasa hauoni kwamba Mbowe maneno anayotamka ni maneno ya uongo, ya uchochezi, ya kuchonganisha watu, kufanya Watanzania wavichukie vyombo vya ulinzi na usalama, wapoteze imani na vyombo hivyo? Sisemi hakuna watu wanaokufa, watu wanaotekwa, la, kwa sababu yapo yanaonekana. Lakini huwezi ukanilazimisha ukaniambia wanaofanya hivi ni polisi au usalama wa taifa. Hakuna ushahidi wa macho, ushahidi wa kisayansi haupo. Na kama una ushahidi, mimi nitaka niseme kwanza kitendo cha kuwataja watu majina. Jana mpaka Mbowe kafikia kuwataja watu majina. Angalieni haya mambo Tanzania. Kama umefikia sehemu wataja watu majina, ina maana una ushahidi. Nani amekuletea ushahidi huo? Kwa nini usiende mahakamani? Unavunja heshima ya watu. Wale umewataja majina ni vijana, wana wazazi, wana familia, wakidhuliwa huko uraiani. Na kwa nini wataje? Kama kweli unao ushahidi watu wao wanafanya hayo, nenda mahakamani, waitwe mahakama. Mahakama ndio inaweza ikachanganua ukweli, ikaweka pembeni, uongo ikaweka pembeni. Vipi wataje kwenye vyombo vya habari? Ina maana wewe umelenga fitna, kwa fitinisha Watanzania na vyombo vyao vya ulinzi na usalama ambavyo vinafanya kazi kwa moyo mmoja usiku kucha. Mbowe na wenzako na mimi na wenzangu tumelala, lakini shukrani yake ndio hii. Naenda mbali zaidi kusema siungi mkono mauaji yoyote yanapotokea, wala siwezi mimi yani aingie akilini niunge mkono kwamba fulani katekwa sawa, lakini anayeteka mimi napinga, sio polisi wala sio usalama wa taifa. Polisi wanakamata, wanaaresti na wanapeleka mahakamani, na tunaona watu wanaokamatwa chungu mzima. Ndio kazi ya polisi. Usalama wa taifa umemjuaje yule kama ni usalama ndio anaiteka? Kwa sababu usalama hana uniform, anavaa kiraia. Wewe umemjuaje kama ni usalama wa taifa? Umesoma naye chuo kimoja? Ulishiriki naye hilo tukio? Sasa bidi Mbowe aulizwe, umejuaje bwana Mbowe? Utuambie umejuaje? Kwa hapa kuna tatizo. Hapa kuna tatizo. Kuna watu wameshajiaminisha kwamba wao ndio wanafaa wawe watawala, wengine wao wanapokea maagizo kutoka kwao. Sasa tukienda namna hii, jamani, hii nchi ni yetu wote, sio ya kikundi fulani cha watu. Rais Samia Suluhu Hassan uwezo anao mkubwa sana, ni mama wa kupigia mfano, ni mama wa mfano. Kazi mama amefanya hivi, kwa akili tu ya kawaida, mambo waliyofanya Chadema, Ya kwenda kukusanya watu kutoka miji mbalimbali na maneno makali ya kutisha, wakakae Mbeya. Hivi serikali ya nani itakubali hayo? Hata uhuru mnaosema Kenya, mkuu wa usalama wa vyombo vya ulinzi na usalama si amejiuzuru? Kwa nini wamemwambia jiuzuru? Si kwa uzembe, baada ya kushindwa kuwadhibiti waandamanaji, wamefanya uharibifu. Kwa hiyo mnafikiri maandamano ya Kenya yalikuwa na baraka? Hayakuwa na baraka yoyote. Na ndio maana amejiuzuru kiongozi yule. Mpaka leo amejiuzuru, mtoto wa Adamu Haji. Sasa ulitaka na hapa vyombo vya ulinzi na usalama viwaache, baadaye aje atokee mabaya wafu waambiwe watu wajiuzuru kwa uzembe? Haiwezekani. Mimi naona kuwazuia ni sawa sawa tu. Kuwazuia ni sawa. Na kazi ya polisi, polisi sio chombo cha hiari, ni chombo cha mabavu, ni jeshi. Linapokuambia acha, acha. Ukipinga utachezea lungu. Lakini nakataa kwamba Sugu alipigwa, kupigwa, Mbowe kupigwa, hakuna aliyepigwa. Ni uongo mtupu. Ni uchochezi tu wa kisiasa. Ni maneno ya propaganda. Ni kutaka kuwachonganisha Watanzania wapoteze imani kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Na mimi niwaambie kwa kuendea mwishoni wa kipindi hiki, Watanzania, kama mtamsaliti Samia kwenye serikali za mitaa, kama mtamsaliti Samia kwenye serikali uchaguzi mkuu na ukuja mwakani, kwa Mungu mtakuwa na deni kubwa sana la kujibu, kwa sababu hakuna mama aliyesimama kuwapigania Watanzania na uzalendo wa dhati kama Rais Samia Suluhu Hassan. Na labda niseme tu kwamba Watanzania wenzangu, hii nchi yote ya Tanzania ni yetu wote, sio mali ya Chadema wala ya CCM wala ya CUF, ni yetu wote. Lakini tufike sehemu tuzungumze haki, tuzungumze tu kweli, tuzungumze ukweli. Ndugu zetu hao wa CCM hata kama wana madhaifu, mimi sio mwanachama bwana, mimi nazungumza ukweli. Watu wa CCM hata kama wanayo madhaifu, basi tukubali tusikubali, ni madhaifu ya kibinadamu. Mimi natembea duniani, sio mshamba wa kutembea. Mimi katika wahubiri Tanzania waliotembea duniani, Mwaipopo anaweza kuwa namba 2 au namba 1. Mimi nimetembea dunia naijua, hasa hizi nchi za Kiafrika. Kwa hapa tulipofika Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi, South Africa, labda wa South watatuzidi kwa magorofa na mabarabara, lakini wallahi na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hawawezi kutufikia kwa maisha ya chini watu walivyokuwa na maisha. South Africa vijana wengi, nendeni mkaangalia, wanasema kila siku hii biashara yao ni kuuza madawa kulevya, hawana chochote vijana, kila siku mauaji South Africa. Kwa uwezo kulinganisha na Tanzania. Nendeni Kenya mkaone watu wanashindia sukuma wiki na kideli na sima. Nendeni mkaone Uganda watu wanashindia matoke. Nendeni mkaone Kongo watu wanashindia vichwa vya nyani ndio wanachemsha wanakula na makayabo. Na kuelezeni huko, nendeni mkaone Malawi mtu anatembea mgongo wote uko wazi kafunga tai tu shingoni. Sisi tunatembea bwana, msitudanganye. Tanzania ndio Ulaya ya Afrika Mashariki na Kati. Tanzania hatusemi thamani ya pesa. Mwingine ukisema kwamba huyu ana akili, Kenya pesa yao iko juu, wanatuzidi kweli. Nazungumzia maisha ya mtu mmoja mmoja. Wallahi Tanzania tuna maisha. Sasa hayo yote kafanya nani? Na kama kulindwa, Chadema wamelindwa. Hakuna demokrasia kama hiyo. Mbona polisi walipokuwa wakiwalinda hawakuwashukuru? Ila kwa kuwazuia. Na kwa nini polisi wameamua kuwazuia haya, mengine yote waliwaruhusu? Sorry. Jiulizeni tu wa Tanzania, kwa nini polisi wameamua kuwazuia haya? Kwa nini wameamua kuwazuia haya? Lakini maandamano mengine yote kule nyuma waliwaruhusu. Nyinyi hamjiulizi wa Tanzania? Kwa hiyo mimi nasema hata kama ningelikuwa ni mimi ndio serikali yangu, nisingeruhusu yale maandamano ya Mbeya, ningeyazuia kwa gharama yoyote. Kamanda Hawadhi, mimi nakusapoti Na kuunga mkono. Wewe ni askari uliyeiva, umefanya kazi yako ya kuaskari na umewajibika katika na RPC wa mkoa wa Mbeya, RCO wa Mbeya, mmewajibika vizuri kabisa, na vyombo vya ulinzi na usalama, IGP, mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi wa usalama wa taifa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mmewajibika kwa wajibu barabara kabisa. Kwanza ningelikuwa mimi ni tajiri, ningewafanyia na pati, ningewapa na pongezi. Wallahi nasema ukweli, ningewapa na pongezi kwa kazi nzuri mnaoifanya. Hii ni nchi bwana, lazima tufike sehemu tuheshimu viongozi wa juu. Tuheshimu viongozi. Yaani nchi imefikia sasa kwamba Chadema akitaka ndio. Chadema hapana, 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 hapana. Hata siku moja. Hata siku moja ikubaliki. Alafu ili swala la demokrasia mimi naomba nalo nilizungumze kidogo. Mbona nyinyi mnaangalia demokrasia kwa vyama vingine, nyinyi wenyewe Chadema mnashindwa? Na kuelezeni ukweli, nendeni mkajipime. Hao wenzenu CCM mnaolalamikia na serikali yake, serikali yao, bora wenzenu wanakuzidi kwa demokrasia. Mwenyekiti alikuwa kuanzia Mwalimu anabadilishana mpaka leo Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti, rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan leo hii ndio mwenyekiti, na yeye ikifika muda wake atakabidhi. Sasa mimi toka niko kijana nasikia Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema. Huu mwaka sijui wa 30 Mbowe ndio mwenyekiti. Mbona nyinyi mbadili katiba yenu yenye udikteta? Badilini katiba yenu ili iende vizuri, kwamba kila jamani mtu akae miaka 10 10. Aliutaka mwenyekiti Chacha Wangwe. Chacha Wangwe yuko akhera saizi. Yuko kaburini Chacha Wangwe. Aliutaka mwenyekiti. Yuko akhera. Amekufa kifo cha kutatanisha. Chacha Zakayo Wangwe. Kwa sababu tu hakutaka mwenyekiti. Ameutaka Zitto Kabwe mwenyekiti, akaambiwa wewe shika adabu yako. Zitto akawaachia chama maskini, kaenda kaanzisha chama chake. Na Zitto ni mtu mwenye uwezo kielimu. Zitto na Mbowe, Zitto ana elimu. Kwa sababu Zitto ana masters. Mbowe ana diploma sijui, hata diploma sidhani kama anayo. Zitto ana masters. Kwa nini mlimnyima mtu cheo, mlimnyima mwenyekiti mtu mwenye masters mkampa mtu asiyekuwa hata na degree? Kama sio ukilitimba ni nini? Ni nini? Wewe ni ukilitimba. Ni ukilitimba. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba mnaponyooshea macho wenzenu na huku nyinyi wanakuangalieni. Watanzania wana akili, wanakuangalieni sana mnavyowapeleka watu. Hamko sawa Chadema. Nendeni mkajitafakari. Mimi nawasema kwa sababu ni kiongozi wa dini. Padri amesema serikali, hamkumtukana, mmemfagilia, mmemsifu. Ila mimi Muislamu, mimi shekhe, mimi Mwaipopo mhubiri, nikisema ukweli mimi natukanwa. Lakini Watanzania wamemheshimu padri, basi niheshimuni na mimi. Hata kama unaona unayosema yanakuuzia na kupunguzia ulaji, heshimu tu, ndio maisha. Uhuru wako unapoishia na wangu ndio unaanzia hapo. Usifikiri aseme ndege wote walie, akilia bundi uchulo. Kweli ndugu zangu, hatuwezi kufika kwa mifumo ya namna hii. Tubadilike kama Watanzania. Mungu ndio mpa ufalme amtakaye na Mungu ndio anamnyima ufalme amtakaye. Mungu ameshataka Rais Samia Suluhu Hassan awe rais. Na kuelezeni vijana, msitengenezewe mifumo ya udini wala ya ukabila. Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake wanapaswa kutetewa, kuhamiwa na kupendwa na kuheshimiwa na kusapotiwa kwa lolote lile. Tukiwapoteza hawa watu, kuja kupata watu kama hawa ni adimu sana katika taifa. Huyu mama tukimpoteza ni adimu sana kuja kumpata. Ni mama ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ni miongoni mwa kina mama wachache kupata wamama kama hawa ni wachache duniani. Nataka nikuelezeni. Huyu mama kwanza nimemchunguza, mama wa watu maskini ya Mungu. Kwanza hana kisokolo kwinyo, yani roho ya hivi ya mtima nyongo hana. Rais Samia Suluhu Hassan ni mama mpole. Rais Samia Suluhu Hassan ana huruma. Rais Samia Suluhu Hassan ni mkweli. Rais Samia Suluhu Hassan si mlafi wala mloho wala mchoyo. Mungu kamjalia sana huyu mama kwa kweli. Ni mtu muungwana sana. Muungwana mno. Mno. Lakini Watanzania Tuna matatizo. Na mimi nasema kama rais tumempata anayetoa uhuru wa watu kuabudu, kufanya mikutano ya dini, mikutano ya kisiasa, mikutano yote karuhusu watu wajadili, karuhusu. Ni kiongozi anayejiamini. Anayejiamini. Sasa azimio la mwisho, azimio langu la kwanza, atakayepanda kumshtaki polisi yoyote, mimi nitakwenda nikaweke pingamizi mahakamani na tutadili naye. Ili la kwanza. Atakayemshtaki polisi yoyote, kamanda yoyote wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mimi nitapanda mahakamani nao mawakili wazuri, nitakwenda kuweka zuio na nitasema nao. Jambo la pili, swala la Ngorongoro. Swala la Ngorongoro tuiachie serikali yenyewe ndio itakayoamua. Vinginevyo kama Ngorongoro tunaitetea, basi tutetee na wale Watanzania walioko Tabora, na wao ni Watanzania. Sio kwa sababu kukapewa Mwarabu aondoke kule mzungu aendelee kukaa. Hatuwezi kukubali namna hii. Kama wote waondoke, waondoke. Mwarabu mwacheni ale kuku na mzungu ale kuku. Tuache siasa za chuki zilizojaa unafiki. Tuiache Ngorongoro. Tuiache Ngorongoro. Mimi naamini rais kwa hilo, serikali kwa hilo haikufanya kosa. Mtu anasema kwamba Ngorongoro imeuzwa. Imeuzwa nani anaweza kauziwa Ngorongoro? Mwarabu atoke Uarabuni aje akae Ngorongoro? Unajua kuna mambo mengine ya ajabu sana. Mwarabu atoke Uarabuni anakula kuku aje akae Ngorongoro. Ananyewa na tembo na simba. Kweli? Pale anakuja kutalii. Hey. Na serikali imewatoa kwa huruma, imewaleta hapo Tanga. Na ni mambo ya kawaida duniani kote yapo kwa maslahi ya umma. Acha hata pangekuwa na madini chini, dhahabu iko chini. Kwa mujibu wa nchi yetu, serikali inakwambia ardhi sio yako, ni mali ya serikali. Ondoka, serikali itachimba pale na hulipwi. Si mali ya serikali, kwani mali yako ile ardhi. Sasa Wamasai wa Ngorongoro mnadanganywa na wanasiasa. Mtadanganywa bure. Isikilizeni serikali. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake, haipo. Mimi niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na tutaendelea kutoa mwendelezo, lakini natoa alert. Vijana, kaeni mkao wa kula mikoani na wilayani na mjipange kwenye serikali za mitaa kuelekea uchaguzi mkuu. Msiwaachie watu wa hovyo. Na mbona naona chuki zinaongezeka sana? Kwani polisi wameanza kupiga watu leo? Polisi hawakuanza kupiga watu leo. Toka miaka huko polisi wanapiga. Toka enzi na enzi polisi wanapiga. Polisi wa Afrika wote wanapiga. Hey, Uganda hapo Besigye amechezea lungu we mpaka amejiuzuru kuombea urais. Kaje Bobi Wine sijui Bobi Kulu na yeye lungu tu. Na hiyo ni Tanzania. Zimbabwe hapo Morgan Tsvangirai na alichezea lungu mpaka siku moja alivimba uso. Na ni Tanzania ile. Kongo ndio hiyo. Tshisekedi amegoma kutoka kapiga watu kweli kweli. Na yenyewe ni Tanzania hiyo. Kwa msitake kudanganywa vijana mkapoteziwa muda bure. Dola inapoamua kufanya mambo yake kwa maslahi ya nchi na ya wengi huwa haina msalia mtume. Mtapoteza muda wenu bure. Na mambo ya maandamano ni mambo ya kishamba, mambo ya zamani. Dunia leo sio dunia ya maandamano. Dunia leo ni dunia ya kutumia akili. Ni dunia ya vikao, dunia ya kalamu, sio dunia ya maandamano tena au ya bunduki. Ukiona sasa hivi mtu anaingia barabarani kuandamana ni ushamba na ni ujinga wa mwisho kwa nchi za Afrika. Labda maandamano yawe Ulaya, na Ulaya sio maandamano, yale ni matembezi tu ya hisani, sio maandamano kama watu wanavyofikiri. Kama maandamano ya Kenya, maandamano ya hovyo kabisa. Mtu unaandamana, unaingia bungeni, unachukua chakula unakula. Sasa ndio maandamano hayo. Unaenda unachoma moto bunge, na wakati bunge limejengwa kwa kodi zako, wewe una akili? Ndio maandamano hayo, sio ujinga tu. Unaenda unampiga polisi, unamjeruhi, wakati yule polisi ndio aliyekuwa anakulinda wewe miaka yote. Eti kwa sababu amekuzuia usifanye uhalifu, unampiga polisi, unamjeruhi na mawe. Wewe una akili kweli? Tufike wa Tanzania, wa Afrika, tubadilike. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, wabariki watawala wa nchi za Afrika, Na utujalie Watanzania na umjalie mama yetu Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, watuendeshe kwa amani na usalama. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu awabariki.